Fred Silvanus Tangalo. Awesu Ali Awesu, pasi imekubali. Raheem Shomari. Rahimu anaachia mkwaju wa moja kwa moja. Amazing! Raheem Shomari anawatanguliza na KMC, anawashangaza kabla ya jogoo kuwika. Amekwisha waamsha KMC, wamebaki wamelala dolo, wamelala dolo Namungo, na anakwenda kushambulia kama anapiga risasi mapema mno. Raheem Shomari sijui aliwaza nini katika jaribio lile, lakini yalikuwa ni maamuzi ambayo ungeweza kuhisi anatoa cross, lakini kumbe alimtazama Jonathan Nahimana yuko wapi. Pasi nzuri kutoka kwa Awesu Ali Awesu. Raheem Shomari kwa utulivu wa hali ya juu akaelekeza pale pale alipotaka mpira uende na ukafika kwa mafanikio.
Jonathan Nahimana, namna ambavyo alikaa kwenye milingoti mitatu haikuwa sahihi kabisa, alipiga hesabu ambazo hazikuwa sahihi.
Jonathan Nahimana ameondosha mpira ule. Raheem Shomari amepambana na mali ni ya KMC. Ataweza? Raheem Shomari anaingiza cross, Daruwesh Saliboko save. Anaandikisha bao la pili kwa KMC. Wanawapekua kila kitu wachimba almas wa Lindi, wanawakagua na kuchukua kila kinachoitwa ushuru. KMC wanakuwa serious katika mchezo huu. Nini wanakwenda kufanya? Wanasema ni akili tu. Raheem Shomari mfungaji wa bao la kwanza ana assist bao la pili. Hii ni sabu ya aliye assist bao la kwanza ambayo imefunga bao la pili. Daruwesh Saliboko Seif alichukua nafasi ya Awesu Ali Awesu.
Ni kazi ya ziada kwa Raheem Shomari, lakini pia Saliboko akiwa katika eneo huru anaingia kwenye box, ana tap in mpira ndani ya kamba. Moja kati ya sifa kubwa ya Saliboko ni kuwa na uwezo wa kuiona nafasi na mpira ulipigwa katika nafasi na ameenda kutumia hiyo nafasi. 2-0 kwa upande wa KMC.
KMC kwenye umiliki wa mpira, inaweza kuwa ni bahati kwa Namungo. Wamepata bahati, lakini ni bahati ya mpira wa kurusha. Wako kwenye umiliki Namungo, Kibailo anaingiza cross ile, cheza gani nzuri, wao! Yes! Magoli bora yanafungwa na wachezaji bora. Medie Kagere anapunguza makali ya moto aliokuwa akipitia, anampa wakati mgumu Dennis Richard. Hatimaye amekubali. Iliingizwa cross na Amini Jafari Hassan Kibairo kwa viwango vya juu sana. Medie Kagere anaonesha uwezo wake na Namungo.
Baada ya cross takriban 6 kutofanya kazi, cross ya 7 imefanya kazi na Medie Kagere, bao moja ambalo amelipata hivi sasa.
Imeingizwa pasi ile kwa nafasi, Buswita ana force inakuwa ni kona. Alikuwa na force Buswita, alijua lolote itaweza kutokea. Inaingizwa kona ile, cheza ile. Oh, ipo kwenye kamba na level scoreboard Namungo. Ibrahim Abdallah anawaambia shut up, kisha anawaambia mwa mwa. Ibrahim Abdallah anawaleta mchezoni wachimba almasi wa Lindi Namungo. Mpira unakwenda kuanza upya. Ulianza dakika 45 za pili, amini za kwanza, na unakwenda kuanzishwa tena. Bao la kichwa la kwanza la kichwa, la pili la kichwa.
Mipira ya juu imeonekana kuwa na faida kwa upande wa Namungo, lakini katika mpira wa kona KMC wanashindwa kucheza ule mpira. Wa kwanza inakuwa ni Abdalla na inakuwa ni bao la pili kwa upande wa Namungo. Namna ambavyo imekuwa ni changamoto kubwa kwa upande wa KMC kucheza mipira ya juu, Namungo ametumia huo udhaifu ambao wapo nao KMC, wanapata mabao mawili.